Sheikh Shafi ameongelea ubora wa kiongozi wetu wa umma, ameongelea ubora wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani kiumbe bora zaidi kuliko kiumbe yoyote ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na akatuongelea mmoja katika wanavyoni wa kimagharibi huko ambaye anasema lau kama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama angekuwa yupo, basi matatizo yote, changamoto zote zingekuwa ni zenye kuondoka tena kwa haraka, katika hali ambayo yeye Bwana Mtume amekaa na kunywa kikombe cha kahawa na mashakili yote yanaondoka moja baada ya jingine, tena katika wakati muwafaka kabisa, wakati wa karibu kabisa, majambo yangekaa sawa sawa. Maana yake yani, kama dunia inakumbwa na matatizo ya uchumi, lau angekuwa Bwana Mtume Muhammad yupo, basi mashakili ya uchumi yote yangetatuka na maisha yangekuwa bora zaidi. Lakini kadhalika kama dunia ingekuwa inakumbwa na maradhi mazito mazito, maadamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angekuwa yupo, maradhi mengi sana basi yangeweza kuondoka kwa sababu ya utaratibu sahihi na maelekezo sahihi ambayo tungeyatoa kwake yeye Bwana Mtume Muhammad dhidi ya huo mushkili uliopo sasa. Lakini kadhalika na mashakili mbalimbali yangeweza kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa katika suala la maradhi al-akhi Sheikh Shafi, nataka niseme kidogo sana, ukiwa kama mgeni wetu, na inshallah nasi tumestafidi sana kutoka kwako, na ninaamini na watu watakuwa wamepata kitu kikubwa sana. Siku nyingine tena hawezi kusema kuna kafu ya hivyo hivyo, watasema
Kafa tashbih.
tashbihi bwana, isipokuwa maana tu inshallah ndio inaweza ikawa tofauti na ile maana ambayo tumeizoea wengi. Mimi mwenyewe hapo ingenipiga chenga Sheikh. Alhamdulillah umenipa kitu inshallah. Hii bakora na mimi nimeipata, na mimi nitaenda kutambia huko ninapokwenda kutamba na inshallah.
Shukran shukran, barakallahu fik.
Allah ajalie kila la kheri.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Ndugu zangu, katika ulimwengu ambao huu tulokuwa nao, watu wanasumbuka sana, na miongoni mwa mambo ambayo yanasumbua sana jamii ni haya masala ya sihri, uchawi, lakini kadhalika kuna hasadi. Sasa hivi watu wanahusudiana vibaya mno.
Taban.
Lakini kadhalika kuna ain, kwa maana vijicho, watu wanatazamana kwa macho mabaya mno. Lakini kadhalika kuna maradhi ya fitna. Fitna nayo sasa hivi ni maradhi Sheikh, watu wanafitiniana vibaya mno.
Aywa, aywa
Akikuona una neema tu kidogo, anatafuta namna ya kuweza kudondosha, basi ili mradi ya kuvuruga, ya kuharibu mambo yako yaharibike, yeye ndo anakaa pembeni sasa, anasema mashallah, hapa safi, sasa tutaonana, tutakutana huko mtaani.
kabisa.
Ndio yani ndo anataka hivyo. Sasa hii ni hatari sana, na uchawi ni kitu kibaya mno, kinaweza kuleta athari mbaya sana katika umma na katika jamii. Hata Qur'ani nayo imeripoti uwepo wa uchawi na madhara yake. Lakini tunafanyaje sasa kwa wale ambao tayari wameshasibiwa na athari hizi? Lakini kuna watu wanasumbuliwa sana na hizi masi za kishaitani, za kijini. Kapigwa na shaitani, imma amekumbwa na shaitani, basi akajikuta katika mashaka ya namna hiyo. Mmoja katika wataalamu wa masala ya tib, yeye anaeleza, anasema anwa'ul masi arba'atun, kwa maana aina za mtu kusibiwa na athari na mashaka yanayotokana na mashetani zimegawanywa katika sehemu nne. Anasema ya kwanza kuna kitu kinachoitwa masun kulliyun, cha pili kinaitwa masun juz'iyun, na cha tatu inaitwa masun aridun, na nne inaitwa masun daimun. Hizi ni aina nne ambazo zinaweza kumsibu mwanadamu. Yani ya kwanza masun kulliyu, kuna mtu anaweza kusibiwa na kuletewa athari na mashetani wakaingia katika mwili wake na wakamletea madhara, na inakuwa ni masi za mwili mzima, hakuna mahala palipobaki salama.
Ye ukimwambia tumbo atakwambia naumwa sana tumbo, ukimwambia kichwa, kichwa kinaniuma sana, mgongo unaniuma sana, macho sioni vizuri. Basi kila mahala katika sehemu ya mwili wake hakuna palipobaki salama. Hiyo inaitwa masun kulliyu. Lakini kadhalika kuna mtu anaweza kusibiwa na athari na mashakili haya, lakini hiyo ni masun juz'iyu. Amesibiwa na mahala na madhara haya, lakini sehemu fulani ya mwili wake. Yeye ana athari katika moyo tu, ndio mara zote unakwenda mbio sana. Akienda hospitalini akipimwa, anaambia hauna pressure, uko safi kabisa. Je, damu ni nzito? Hapana, damu iko sawa, lakini ana tatizo la milipuko ya moyo hapa na pale, moyo unakwenda mbio kabisa, hali ambayo inamkosesha amani, anakosa amani, anakosa raha, anakosa furaha, anakuwa katika hali za namna hiyo. Kumbe huyu amepigwa na masun juz'iyun, amesibiwa na sehemu fulani katika mwili wake kutokana na athari ya hawa mashaitani au majini ambao wanaweza kuleta madhara katika miili ya binadamu. Masun juz'iyun. Mwingine ndio utasikia figo, mwingine utasikia ini, mwingine utasikia mgongo. Basi ili mradi kila mmoja anakuwa na staili ya madhara yake. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Lakini kadhalika kuna masun aridhu, kuna kusibiwa na madhara ya shaitani, lakini inakuwa ni tukio linalokuja na kuondoka kwa wakati. Ikifika asubuhi anakuwa mgonjwa, jua likishapanda tumefika saa 4 saa 5 mzima kabisa. Ikifika usiku yeye ndo anaumwa, ikishachomoza alfajiri tu mzima. Au ikifika basi ili mradi anakuwa na masun arid, ana vipindi vya kuwa anajikuta katika mashaka hayo. Baadhi ya nyakati yuko sawa, baadhi ya nyakati yuko vibaya. Basi hii ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu, na hiyo ni masun aridun. Lakini kadhalika kuna masun daimun, lakini kuna yule ambaye anasibiwa na athari na hatari mbaya ya shaitan, lakini anakuwa ni jambo la kudumu, muda wowote yuko hivyo. Kila wakati ukimuuliza anakuambia wallahi hali yangu mbaya, sijisikii vizuri kabisa. Anaanza kutoa na usia, akihisi huenda akaondoka katika ardhi hii. Hii ni hatari sana. Sasa hawa tunawafanyaje? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuone sasa namna nzuri ya kuweza kuwasaidia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo wale ambao wao wanasibiwa na sihr na uchawi, na uchawi una anwai, una aina nyingi sana ambazo unaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Kwa mfano kwa kina dada au kwa kina baba. Nikianza kwa kina dada, kuna kitu kinachoitwa sihru man'il hamli, kuna uchawi wa kuzuia suala hili la ujauzito. Yaani mtu anaweza akawa ameoa au dada zetu na mama zetu wameolewa, lakini nafikia mahala fulani wanatamani na wao kupata natija ya watoto, inakuwa mtihani. Mume anashughulika vizuri kabisa, mkono wa idi uko vizuri na anashughulika vizuri na mambo yanakwenda vizuri, lakini anatoka patupu. Anaamua kwenda hospitalini, anafanywa vipimo, anaambiwa wewe uko sawa, zinapimwa zile mbegu ziko sawa, shida ni nini? Kumbe kuna jitu lishafanya majambo yake, man'il hamli. Sasa ujauzito unakuwa hauwezi kupatikana katika utaratibu na mazingira haya. Lakini kadhalika katika hali hizo, huyu sasa anaweza kupata madhara akiwa ni mwanamume. Nakumbuka nimewahi kusoma mkasa mmoja wa al-Imamu Sha'rawi, yeye akizungumza namna alivyokuwa akimfanyia ilaji mtu mmoja ambaye huyu alioa yeye, lakini akakaa muda mrefu bila kufanikiwa kupatikana kwa mtoto. Wameenda katika hospitali nyingi tu, wamefanyiwa vipimo, wamepewa madawa, wametumia madawa ya kila namna, lakini bado hali ngumu. Yule binti au yule mke wa huyu bwana akamwambia mume wake, kwa nini tusiende kwa shekhe angalau tukapata visomo, labda Mwenyezi Mungu Subhana anaweza akatujaalia tukafanikiwa kupatikana kwa watoto. Yule bwana akaona kuna haja basi ya kufanya hivyo. Basi wakawa wameenda kwa shekhe, wakaanza kufanyiwa visomo vya kisharia. Maana na tunaposema visomo vya kisharia lazima ieleweke, yaani visomo vya kisharia viambatane na taaluma. Siku zote Yani masala ya tiba, yani visomo vya tiba havisomwi kama jinsi unavyosoma katika kisimamo cha kuswalishia. Mzee, kisimamo cha kuswalishia na namna unafanyika katika visomo vya tiba ni tofauti kabisa. Na hapa ndo watu wengi wanachanganya, al-akhi Sheikh Shafi. Kuna watu wanachanganya. Yaani anaona vile anavyosoma vile wakati anaswalisha ndo vile vile atakuja kusomea wakati mtu anaumwa. Hapana shekhe, kuna taratibu ambazo natakiwa zipitwe zile taratibu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa mfano, hata hivi vyakula ambavyo tunavyokula, unaweza ukala chakula kwa maana ushibe mwili upate afya, lakini unaweza ukala chakula kwa maana ya tiba. Ni tofauti namna kinavyoandaliwa chakula tiba na namna kinavyoandaliwa chakula cha starehe ya mwili wako ni vitu viwili tofauti. Na ndivyo hasa inavyoandaliwa visomo maalum kwa ajili ya tiba ni tofauti na namna ilivyo kisomo cha kuswalishia, tofauti kabisa. Sasa haya mambo lazima tuyafahamu vizuri. Kwa yule bana wakaanza kufanyiwa pale visomo. Ghafla yule bana mwanamume huyo shetani akapanda kichwani mbele ya shekhe. Sasa ikaanza ile hiwar baina ya shekhe, anamuuliza yule shetani aliyo katika kichwa cha yule mwanamume, sasa we ni nani? Akataja jina lake. Umetoka mahala gani? Akataja jina lake. Dini yako ni dini gani? Akataja dini yake. Kwa nini umekuja kwa mtu huyu? Kwanza umekuja kutafuta nini? Akasema huyu bana hana makosa, bali alikuwa sehemu, siku moja mvua ilikuwa inanyesha. Sasa huyu bana akaja chini ya mti ambapo nilikuwa nimekaa mimi na watoto wangu, akamkanyaga mtoto wangu kwa hasira, ndio nikaamua nimvae niingie katika mwili wake. Akamwambia makosa makubwa haya unayofanya, kwa nini ukae katika mwili wa huyu mwanadamu? Aha, unafanya matendo gani kwa huyu mwanadamu? Anasema, akasema yule jini ya kwamba matendo ninayofanya, kwanza mimi ninaishi katika sehemu ya dimagh ya ubongo wake huyu mwanamume, lakini pale anapotaka kukutana na mkewe huwa ninashuka na kuja mpaka katika sehemu ya khusia, kwa maana katika zile korodani. Nikishafika pale natengeneza mfumo wa joto kali, naua zile hayawanatul manawi, kwa maana chromosomes zinakufa zile. Zikishakufa sasa, hata akija kukutana na mkewe zinakuwa hazina uwezo wa kuogelea katika tayarin maiyin mukawanin min ifrazatil manawi ila hablil manawi, haziwezi kwenda huko. Kwa hali hiyo sasa ndio unaona wanakata miaka hawa, hawafanikiwi na tija ya kupatikana kwa watoto. Sheikh Sharawi akamwambia basi kama hivi ndivyo unafanya, huoni unafanya dhulma we? Alafu huyu wakati anamkanyaga mtoto wako alimuona? Hakumuona. Sasa kwa nini unafanya dhulma we? Basi nipe ahadi hapa kama utatoka. Akasema basi inshallah mimi kuanzia sasa hivi sintokaa tena katika mwili wa huyu bwana, mauidha ulionipa yamenitosha, na basi kwa hali hiyo mimi nitaondoka. Basi akaondoka. Baada ya kuondoka takriban kwa muda kadhaa hivi, yule bwana akaenda kukutana na mkewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akajalia natija ya ujauzito ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mashetani wana hatari sana, kuna wakati wanafanya matendo haya. Anapokwenda pale katika khusia, kwa maana katika korodani, akatengeneza mfumo wa joto. Maana yake ni nini? Unajua khusia za mwanamume namna alivyoziumba Allah subhanahu wa ta'ala zinahitaji nyuzi joto 35 miwiyan. Mwili wa mwanamume unahifadhi nyuzi joto 37 miwiyan. Sasa kwa hali hiyo, kama ile korodani ingekuwa ndani ya mwili wa mwanamume, maana yake mwanamume ingekuwa kazi kufanikiwa na tija ya kupatikana kwa watoto, zingekuwa zinaungua zile kutokana na joto. Na ndio maana utaona kwa mwanamume ile imekaa kama tishu. Kwa hiyo ukifika sehemu yenye joto utaona ile korodani inakimbia mwili. Kwa nini? Kwa sababu ya kumaintain kile kiwango cha joto libaki vile lilivyo. Utaona nakimbia kabisa mwili na kuwa mbali na mwili. Lakini ukifika katika sehemu yenye baridi utaona ile ngozi inajikunja kunja, inausogelea kabisa mwili karibu. Kwa nini? Kwa sababu ya kumaintain kile kiwango cha joto ili mbegu ziweze kwenda vizuri. Sasa kuna sihru man'i alhamli, kuna uchawi wa kuziwia kabisa, watu wanashindwa na tija ya kufanikiwa kupatikana kwa watoto. Sasa insha Allah, ndio maana sisi tukakuandalia hii hapa ni haqu mujarrab. Haqu mujarrab ni dawa mujarrab kwa ajili ya masala ya chawi za aina zote. Kuna wale watu ambao wamelishwa mauchawi mazito mazito, lakini kadhalika kuna wale ambao wao wamefanyiwa sihri Na katika sihiri hizo zinakuwa ni kulli au juz'i, zimeshika mahala fulani katika miili au katika miili yao mizima. Hii ni mujarrab sana, juriba wasah, tumefanyia majaribio sana na natija ni bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ilaju tajaribi. Tumefanya hivyo, alhamdulillah, majambo yamekwenda vizuri. Haqqul mujarrabu ndio mujarrab kwa ajili ya masala ya kisihiri. Lakini kadhalika kuna sihru ambayo inaitwa sihrul qahari, kwa maana ni sihiri ambayo ikimsibu mwanadamu awe mwanamume, ndio utamuona hana mpango wa kushiriki katika tendo la ndoa na mkewe, au akiwa ni mwanamke basi hana mpango wa kushiriki katika tendo la ndoa na mumewe. Kila akimtaka anamletea sababu, leo tumbo linaniuma, sijisikii, sina, basi limradi kelele, vurugu zinatokea pale nyumbani. Na hapa ndo panatokea farka sasa, mizozo. Mwanaume gani anaweza kukubali hali za namna hiyo? Una mkeo unamtaka, alafu anakuambia mimi sina mpango na wewe. Siku mbili tu panaanza panatimka vumbi, sio la kawaida hapo. Maana kuoa maana yake nini? Si ndio Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha. Sasa sakina hakuna, kwa hiyo kinyume cha sakina kunatokea nini? Ndio yanakuja mapambano tu. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie, atunusuru kutokana na mashakili haya. Haqu mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya ya kisihri. Yani kuna kuwa adamu qabuli baina zawjain, ni kukosekana kuwa na mukabala baina ya mke na mume. Huyu anakwenda kushoto, yule anakwenda kulia, basi limradi vurugu, tindo mmoja. Lakini kadhalika alqalaqu walwahmu walkhawf, wakati mwingine sihiri huwa inatengeneza mtu anakuwa na huzuni muda wote, wakati mwingine anakuwa na hofu wakati wote. Yani hivyo ndio utaona mume anaporudi nyumbani, mke anakuwa na hamasa sana na mume wake, lakini kitendo cha kumuona tu basi imekwisha hiyo, na anaona kama kaja sijui mtu wa namna gani hivi, vurugu zinaanzia hapo, hataki tena kusikia, hataki tena kumuona. Hii ni hatari sana. Haqu mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya mashakili haya. Nikimalizia, kuna sihru tafriqi kwa ajili ya kutenganisha, kugombanisha. Sasa ndio watu wanagombana, we mwenyewe ukiwauliza nini sababu ya magomvi yenu, wallahi kama watakwambia ni vya kubabaisha babaisha tu, hawana uhakika wanagombania nini. Ndio utakuta yani wewe ukifika nyumbani kila unachomwambia mkeo afanye ndicho atakachokataa kukifanya, na kile ambacho utachomwambia usifanye ndicho atakachofanya. Wakati mwingine sio kwa irada, sio kwa maana anataka kufanya hivyo, ni hali ile inamtokea kutokana na haya masihri machawi ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Kwa hivyo ni muhimu sana kupata hii haqu mujarrab ambayo juriba wasaha, imefanyiwa majaribio na ina matokeo mazuri sana kwa wale ambao wamefanyiwa sihri au wamekumbana na sihri. Maana sio kila sihri inaweza yani akawa mtu kafanyiwa. Wakati mwingine inatokea tu. Kuna mtu mmoja alikuwa anapita mahala, washirikina wamefanya majambo yao pale, ye hakujua maskini, kupita pale kabeba mzigo ambao hata soa kwake, basi akaanza kuhangaika huku na kule. Kwa kweli ni hatari sana. Ndugu zangu, insha Allah tufanye jitihada ili tuweze kujitibu. Kujitibu ni jambo lipo, na wala asitokee mtu akakwambia tiba ni kitu kisichofaa. Muongo, tiba inafaa, isipokuwa inatazamwa ni tiba ya namna gani. Je, ndani yake ina ushirikina? Kama ina ushirikina haifai, lakini ndani yake haina ushirikina, jitibu tu mahala popote ulipo, inshallah ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini hapa tunaye yule mkombozi wa majumba yetu, huyu anaitwa Mkono wa Idi, ndiyo mpango mzima. Mkono wa Idi ni mujarrab sana kufanya wewe kuwa imara na kushiriki vema kabisa katika tendo la ndoa na kustarehe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab, dozi yake kamili ni chupa 5 hizi ndio dozi kamili, ukiitumia hautajutia biidhnillah. Tuna prostate pale ambayo hiyo ni maalum sana kwa ajili ya wale watu wenye tezi dume. Tezi dume ambayo vyanzo vyake ni kutokana na kuparaganyika kwa homoni ya testosterone. Kiparaganyika ile homoni, basi kuna hatari ya wewe kupata maradhi ya tezi dume. Wanasema katika kila wanamume wanne kuna mwanamume mmoja ana hatari ya kusibiwa na tezi dume. Sasa jisabuni hapo, mpo wangapi? Na wewe usimnyoshie kidole mwenzako, huenda wewe unayenyosha ndo umo. Allah atulinde na atunusuru, eh? Kwa hiyo kila wanne, takwimu zinaonyesha hivyo. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Tezi dume. Kwa hiyo hii ni mujarab sana, zinapoonekana zile thulul, viathari au vichembechembe vya tezi, hii inafanya vizuri kabisa, na dozi yake ni chupa 5. Alafu tunayo hii Arramad. Hii ni kwa ajili ya maradhi ya macho. Macho tulisoma sisi kule darasani tukaambiwa alainu jauharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali wal insanu yastamiluha fi nadhri kulli shay'in fayara almar'iyati fayumayyizu alkhabisa min at-tayyibi. Anasema jicho ni maadini ghali, hayawezi kununuliwa kwa pesa, na mwanadamu analitumia jicho kuona kila kinachoonekana. Ana uwezo wa kupambanua kizuri ni kipi, kibaya ni kipi. Na jicho namna lilivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoona mpira mdogo, na nyuma ya jicho kuna vitu vinavyoitwa almaqula, na katika hii sehemu inaitwa almaqula ina vitu vinavyoitwa laiful asabi, kwa maana ni misuli midogo midogo katika kila jicho inakadiriwa kuwa 500,000. Hii misuli ndio ambapo mimi ninapotazama pap, basi ukaja ule mwangaza katika jicho unachukuliwa na vitu vinavyoitwa karnia. Ile karnia inachukua moja kwa moja kama mwangaza mkali, unapelekwa katika sehemu inaitwa alqazhia. Pale inapofanya ile qazhia inapasua pasua na kuvunja vunja ule mwangaza uliokuja kwa kasi. Kisha unachukuliwa unapelekwa katika sehemu inaitwa katika sehemu ambayo inaitwa dhababia. Kisha baada ya kufika hapo sasa, kama mwangaza unachukuliwa unapelekwa katika zile laiful asabi. Laiful asabi kila moja inachukua mfumo wa rangi iliyoona, alafu unapelekwa katika sehemu inaitwa markazu dimaghi, katika sehemu inapatikana katika ubongo inaitwa markazul basari. Hapo sasa ndio mwanadamu anakuwa kaona kilichoonekana. Sasa kama kutakuwa na vitu vinavyoitwa dhaghtu fil ain, mgandamizo katika sehemu ya jicho, na hasa kutokana na vitu vinavyoitwa almiyahu zarqa, glukoma, maji yenye asili ya njano yenye asidi kali yanayounguza katika jicho la huyu mwanadamu, ndio unaweza kupoteza uwezekano wa kuona. Matokeo yake siku baada ya siku uoni unashuka, misuli inasinyaa, unapata jicho kavu, matokeo yake unapata presha ya macho na mtoto wa jicho hatimaye kupoteza jicho lako. Sasa hii ni mujarab sana, hii inayoitwa Arramad ni mujarab kwa ajili ya masala ya macho, iwe glukoma, iwe trakoma, iwe albuuru sadidi, lakini na kadhalika. Hii ni nzuri sana, dozi yake ni chupa 12. Itumie sasa, Allah atakufanyia sahali, nuru ya macho itaweza kurejea maadamu litakuwa jicho lako halijapotea kabisa. Yani kwa yule ambaye kashakuwa kipofu, hii haitoweza kumsaidia, lakini itamsaidia yule ambaye bado anazo dalili za kuona. Huyu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukiitumia utatokwa sana na uchafu mwingi, usihofu. Ndivyo jinsi majambo yalivyo biidhnillahi alkarim. Inshallah nafikiri kwa leo mimi nitakuwa nimeishia hapa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani katika jukwaa letu hili la siku ya leo, kwa hurma na utukufu wake Allah. La mwisho kabisa ni mshukuru sana mgeni wetu Sheikh Shafi. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, na nimwambie tu rasmi hapa ni kwako, wakati wowote, muda wowote, sisi tunafurahi kukuona ukiwa pamoja nasi biidhnillahi alkarim. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.